Hebu tuambie unauonaje utofauti wa game sasa hivi? Yaani game sasa hivi kwa picha yako unaionaje?
No, mabadiliko ya mziki ni dunia nzima, unajua sio bongo tu, hata Amerika ukisikiliza production walizokuwa wanafanya kina Dr. Dre na production za kina Drake sasa hivi unaona kabisa kuna mabadiliko, na hii ni kawaida ya kitu chochote kikishakuwa. Kitu kikikua, ina maana ideas nyingi zinaingia, watu wengi wanakuwa involved zaidi, kwa hiyo watu wote hawawezi kuwa na ile touch sawa, touch moja. Kwa hiyo matokeo yake ndio hivi. Kuhusu kwamba naonaje ulipofika, mi naona uko poa. Kwa sababu gani? Vita yangu mimi kwenye mziki ilikuwa uwe ajira, watu wapate hela, kwa sababu sports and entertainment ni vitu ambavyo Mungu alivileta kwa watu kama sisi ambao tutakosa privilege ya kusoma ma PhD manini na kwenda kwenye maeneo mengine kwa wakurugenzi sijui TRA sijui mkurugenzi sijui CRDB. Sisi hatuna hiyo. Mungu akaona kwamba sasa hawa nisipo hapa kitu hawa hawata linki na hawa kabisa. Kwa hiyo akatupa sports and entertainment. Sisi wengi ambao tuko kwenye entertainment leo hii ni kawaida mimi kwa level yangu kunikuta nina hang na mkurugenzi wa CRDB au balozi sijui wa wapi. Ndivyo Mungu alivyotengeneza sports and entertainment kwa ajili yetu sisi watu ambao hatuna privilege za kutoboa katika maeneo mengine yaliyo rasmi zaidi.
Spotlight.